Wa amarahu an yastamia, na akamamrisha mtume huyo asikilize, lilwahyi, au asikilize wahyi. Wa akhbarahu, na akampa habari, annahu subhanahu wa ta'ala, ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu alotukuka, takaffala, yeye ndo alochukua dhamana, an yajma'ahu fi sadrihi, au kusanye wahyi huo katika kifua chake, wa an yuyassirahu liadaihi, na iwepesishe Qur'ani hiyo kutekeleza kwake, ala alwajhi alladhi, katika upande ambao alqahu ilaihi, aliuweka katika upande huo Jibril. Wa an yubayina lahu, na Mwenyezi Mungu ndo alochukua dhamana kumbainishia Qur'ani hiyo, wa yufassirahu, na kumtafsiria, wa yuwaddihahu, na amwekee wazi maana na makusudio ya aya hizo au Qur'ani hiyo. Walaysa ala rasuli, na haikuwa juu yake mtume kabisa, illa hamlahu, isipokuwa kuibeba kitu Qur'ani hiyo, wa tablighahu, na kuifikisha kwake. Fakana rasulullahi, akawa mjumbe Mwenyezi Mungu, idha atahu Jibrilu, wakati anapojiliwa na Jibril, ataraka mustami'an, ananyamanza huku anasikiliza Jibril anasoma vipi kwenye nunu ambayo ina shadda, anasoma vipi na anaangukia vipi, anatoa vipi, anamwangalia mwalimu anapokwenda, mdomo unapokwenda vile, ulimi unapokwenda, na yeye hatupi jicho lake pengine, anamtizama mwalimu anasomaje, na yeye anaiga vile anapokwenda Jibril. Na hivi ndivyo anavyotakiwa msomaji awe. Lazima ukae kitako mbele ya mwalimu akufundishe Qur'ani al-Karim, usione tabu wala usione haya, anavyosoma, anavyokwenda, anavyoweka mpaka sauti, basi inatakiwa umuige angalau. Tayib. Fa idha dhahaba, anapoondoka Jibril, qaraa alwahya, anausoma Muhammadi wahyi kama alivyosomewa na Jibril. Thumma zajara al-insana, ikisha Mwenyezi Mungu akamkemea mwanadamu, alladhi la yadiri, mwanadamu ambaye hajui maneno ya Mola wake, hajui maneno ya mtume wake, wala yubisiru, wala haoni, hatupi mtazamo mbele baada ya kufa, asbaba shaqaihi, sababu zinazomsababisha yeye apotee ni nini. Hatupi mtazamo mbele kwamba hapa mmejikwaa kwa tatizo gani. Hajitupii mtazamo, mimi mbona fitna zinanielekea, akaweza kujicontrol, akaweza kujiepusha na fitna hizo. Wabayana, na akabainisha, anna sababa shaqai, sababu za kupotea mwanadamu, huwa hubu dunia, hakuna jengine, ni kupenda dunia bana. Ukitaka upotee katika njia iliyokuwa sawa, penda dunia. Na shekhe akitaka aache jambo la kulingania na apapie dunia, atalipata. Mara hawahi, mara darsa sasa imekuwa siku anakuja siku haji, hana time yeye, atafutu mwalimu mwingine kwa sababu yeye sasa muda hana, riski inampiga chenga. Wengi kabisa wenye sifa hiyo ya kidunia, kupenda dunia, hata kama wanaenda kusoma katika masafa mbali. Akisha kuwa mtu kwamba yeye ametoka katika jamia fulani, kwamba yeye sasa anakuwa hana muda tena. Afadhali wale watoto wadogo wa mutawasita kidogo, wao wa thanawi wanakuwa angalau na vijimuda kidogo, kwa sababu na wao hawajaanza kujulikana, hawajaanza kutambulikana, hawajaanza mipango ya biashara, kidogo wanakuwa na muda. Lakini akishaanza biashara, akishaanza mambo mengine, inakuwa humpati tena. Hata mambo ya khutba anakuja akachupia chupia, hata muda sasa hivi imekuwa hanao tena. Na kama mtamwalika pahala, anamleta mtu, anakwambieni nitamleta mtu mimi siwahi tena kwa hakika. Basi ukitaka uache mambo ya ibada, mambo ya kumwabudia Mola wako, jambo la kulingania, hubu dunia ni jambo la kupenda dunia. Wengi wameacha jambo hilo. Mtu na biashara zake na biza zake, hana muda tena wa kusomesha. Wallahawi, na wengine wanaingia kwenye mchezo, biha, kucheza kwenye hiyo dunia.
Yuko tayari kwenda kukaa kwenye klabu ya mpira, anaangalia FTV, kuna Simba na Yanga, yuko tayari anaacha darsa kwenda katika kuangalia television mpira, leo kuna nane na nane, yuko tayari kufanya hivyo. Watashaghul, na kushughulika, anil akhira, akaachana kabisa na jambo la akhira. Wa hadha alinghimasu, na kuzama huku, fi shahawati, katika matamanio ya kidunia, walmaladhi, na starehe, huwa alladhi, ndiyo jambo ambalo hamalahum, liliwapelekea binadamu wengi, ala takdhibi, kuweza kuikanusha, biyaumil qiyamati, siku ya malipo, siku ya kiyama. Walikanusha wazi, na kilichowapelekea ni mtu kule kuzama katika matamanio na starehe, hakuna jambo jingine. Wa fi yaumil qiyamati, na ijulikane wazi enyi wanadamu, siku ya kiyama, tara wujuha almu'minina hasanatan bahijatan, utaziona nyuso za waumini zikiwa nzuri kabisa, zinang'ara. Alaiha, juu yake nyuso hizo, nadaratu sururi, kuna furaha, mmemetukwa furaha, nyuso zinang'ara, hazina wasiwasi na siku ile kwamba labda ataingia katika pahala pabaya. Hapana, hazina wasiwasi kwa sababu zimekusha jua kabisa huko mbele kutatokea nini, na Allahu subhanahu wa ta'ala amezituliza zisiwe na wasiwasi. Nyoyo au nyuso nyingine zitakuwa na papara kwa hakika siku hiyo, liannaha, kwa sababu nyuso hizo, tatamattau binnadhari, zitastarehe kuangalia, ila wajhi llahi lkarimi, kwenye uso wa Mwenyezi Mungu aliye mtukufu. Wa fi dhalika, na kwenye jambo hilo peke yake, saadatun, ni kuna starehe kubwa mno kabisa. Kuna mambo mazuri la yahidduha wasfun, hayawezi yakalinganishwa au yakafikiwa kikomo na sifa yoyote ambayo atasifu mtu. Kwa hakika watu watakapotazama uso wa Allahu subhanahu wa ta'ala hawakubahatika kupata pahala pazuri kuliko pepo hiyo. Watakapoingia watu peponi, Mwenyezi Mungu atawauliza hal raditum, je, binadamu waja wangu mumeridhika na haya niliyowapa, mmetosheka? Binadamu watajibu wa kaifa la narda, na vipi tusiridhike Mola wetu? Waqad a'taitana ma lam tu'ti ahadan min khalqik, na umetupa sisi mambo ambayo hukumpa yoyote katika viumbe wako wengine, wenzetu wanaangamia katika jahannamuni huko. Ataambia Mwenyezi Mungu Mola wake, ana u'tikum akbara min dhalik, bali mimi nitakupeni kubwa zaidi kuliko hiyo pepo. Watamuuliza Mola wetu, wa ayu shay'in a'dhamu min dhalik, na kuna jambo gani kubwa zaidi kuliko hii pepo? Wakati kwenye pepo hii fiha ma la ainun ra'at, kuna mambo ambayo jicho halijapata kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijapata kusikia habari zake, wala khatara ala qalbi basharin, wala tunakuta haijapatapo kumpitikia mwanadamu akaweza kufikiria kwamba pepo kutakuwa na rangi namna hii na kutakuwa makochi namna hii. Hakuna yote aliwahi kufikiria hivyo. Qala ana u'tikum akbara min dhalik, Mwenyezi Mungu anaambia bado mimi nitakupeni kubwa zaidi kuliko hilo. Basi fayuzalu alhujubu bainahu wa bainahum wa baina Allahi, litaondolewa pazia kati ya waumini walioko peponi, baina yao na kati ya Mwenyezi Mungu ataondoa pazia. Fayarauna Allaha rabbal alamin, hapo viumbe walioko peponi watamuona Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe. Hapo watakuwa na neema kubwa ambayo ile pepo imeshindwa kutokana na neema ambayo ya kuangalia amama Allahi, kwenye uso Allahu subhanahu. Basi kwa hakika liannaha, kwa sababu nyuso hizo tatamattau, zitastarehe binadhari ila wajhi llahi alkarim, kwa kutupa mtazamo kuangalia kwenye uso Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujaalie tuwe tumo katika watu hao. Ndiyo maana Mjumbe Mwenyezi Mungu alikuwa akimuomba sana kabisa Mola wake asimnyime ladha ya kuangalia uso wake yaumul qiyama. Na kwa upande wa pili, tara wujuha alkafirina, utaziona nyuso za watu waliopenda starehe, starehe zikawasababisha kukataa dini, starehe zikawasababisha kuikalia kitako sheria ya Mwenyezi Mungu isiende mbele, starehe zilizosababisha wakavuruga kabisa itikadi za dini katika mitaa yao, katika nchi zao. Utaziona nyuso za makafiri waliokuwa wanapanga bajeti kila wakati, vipi watawavunja Waislamu, vipi watawatoa katika itikadi zao. Utaziona nyuso zao siku hiyo shadidatul abusi, zitakuwa zina weusi uliokuwa mkubwa kabisa, zimekunjana. Dhalilatun kalihatun, zikiwa dhalili kabisa. Tatawaqa'u, zinaona kabisa antunzala biha alkathira, kuteremshiwa wao wakati wowote msiba mzito. Alqasima, msiba ambao unavunja vunja uti wao, alqasimatu lidhahri, unavunja kabisa uti wako wa mgongo, kwa sababu uti wako wa mgongo ndio tegemeo lako bwana, kusikudanganye mtu. Na pindipo nyonga yako, uti wako wa mgongo unapopata matatizo, unahitaji mwega bana, na unaenda hospital, unakuwa sasa kutembea hutembei vizuri, kwa sababu uti wako wa mgongo umevurugika. Uti wako wa mgongo haufai tena, na kila unapokuwa mtu mzima uti wako wa mgongo unaregea nguvu kabisa. Binadamu hana ujanja kwa hakika. Hata kama utakuwa pengine labda pahala umekaa kitako muda mrefu, huwezi kuinuka kama vile anavyoinuka kijana, mtoto mdogo, huwezi kuinuka kama anavyoinuka yeye moja kwa moja. Unainuka kwa kuliwanza kwanza kidogo kidogo kabisa, usije ukavunja zaidi uti wako wa mgongo. Na mwingine kama atapata kazi ngumu, basi ghafla anaweza akapinduka pale, hafai tena, anakimbizwa hospital. Kwa nini? Uti wake wa mgongo sasa umekuwa haufanyi kazi vizuri. Inafikia wakati mpaka mtu miaka 60 uti wake wa mgongo haufai tena, anaenda kuinama hivi, hasimami tena, kimo chake sasa hivi kishakuwa kidogo, anaenda kuinama hivi, uti wa mgongo sasa hivi haufanyi kazi tena. Sasa msiba utakaowafika watu wa motoni, alqasima lidhahri, utavunjilia mbali kabisa uti wao wa mgongo. Tayib, tunaingia aya nyingine ambazo hizi kidogo zitakuwa zinatukumbusha jambo la kifo. Tayib, kalla, baada ya kuzungumzwa hayo na Allahu subhanahu wa ta'ala kwamba kuna baadhi ya nyuso tadhunnu an yuf'ala biha faqira. Sasa wanadamu wanaambiwa na Mola wao, kalla, hapana, msifanye hivyo, kukataa maagizo ya Mola wenu, kuyapa mgongo maneno ya Mola wenu. Idha balaghati taraqi, wakati sasa roho yako sasa ishafika kwenye mishipa ya shingo, iko kwenye mabega sasa. Watu wanakuangalia mengine sasa, jicho lishaanza kubadilika, uko vingine kabisa, mpaka uso wako sasa ushakuwa vingine kabisa. Idha balaghati taraqi, wakati roho shafika katika sehemu hii, tangu kwenye kidole cha gumba huko malakul mauti yuko na wewe sasa, yuko katika hatua za mwisho. Idha balaghati taraqi waqila, na pakasema na waliopo, man raqi, nani dokta hapa ambaye atakamata khatam mwenzetu asiondoke duniani huyu? Yuko wapi dokta sasa hivi? Waliopo pale wanafanya mashauri, upesi asikimbizwe mnazi mmoja au huruma, upesi. Wakila, na pakasema man raqin, nani ambaye kidogo ataweza kumtibu mgonjwa wetu huu. Wadhanna, na mwenyewe sasa kipofu kinamtoka katika pua, mapovu meupe kabisa kwenye mdomo yanamtoka na kwenye pua, sasa ananguruma kuliko hata ng'ombe. Wadhanna, mwenyewe amehakikisha annahu alfiraq, Kwamba hapa sasa ninakwenda, hakuna dokta wala nani atakayeweza kusaidia akaniokoa na janga hili la kifo. Inna tabiba bitibi wa dawaihi, hakika dokta ndo nani? Kwani dokta pamoja na udokta wake aliokuwa nao na dawa alizokuwa nazo, la yastati'u, hawezi kabisa, difaa miqdarin ata, kuondoa maamuzi ambayo tayari yamekusha andikwa na Allahu subhanahu wa ta'ala aje kwako. Hakuna bingwa yoyote ambaye ataweza kuondosha. Mali tabibi, sasa kama ana uwezo, kwa nini sasa kwa dokta yamutu? Utaona anaondoka duniani bidai alladhi, kwa gonjwa lile lile ambalo kad kana yubri'u mithlahu, alikuwa na mtibu mwingine mfano wa gonjwa kama lile, fima madha, katika nyakati au siku zilizopita nyuma. Lakini halaka almudawi, dokta amekwenda zake, walmudawa, na yule mwenye kutibiwa mgonjwa, wote wamekwenda. Waman jalaba dawaa, na hata yule mwenye kutafuta dawa. Waman baahu washtara, na alonunua na kuuza pia naye vile vile amekwenda. Wa huwa alqahiru, Mwenyezi Mungu yeye ndo mwenye kuteza nguvu, fauqa ibadihi, yuko juu ya waja wake. Wayursilu alaikum hafadhata, na Mwenyezi Mungu kabla kuleta qadar anakuwekeeni Mwenyezi Mungu walinzi wanakuhifadhini wakati unalala, wako walinzi pembezoni kwake, wanalinda hatari yoyote ambayo itatokezea, wao wanalinda. Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi wayursilu alaikum hafadhatan, na yeye Allahu subhanahu wa ta'ala ndo mteza nguvu, yuko juu ya waja wake, na hakuna bingwa kabisa ambaye atapambana naye. Wayursilu alaikum hafadhatan, na Mwenyezi Mungu anakuleteni nyinyi walinzi wanakuhifadhini unapotembea, unapolala, basi wao wanalinda kabisa mwili wako mwanadamu, usije ukafikwa na hatari yoyote ile. Hatta idha jaa ahadakumul mautu, mpaka anapofikiwa mmoja wenu na mauti, tawaffatuhu rusuluna, mijumbe wale wanaondoka waliokabidhiwa kwa kulinda, wanakuja wengine kabisa ambao walikabidhiwa kwa ajili ya kuondoa wewe duniani. Waman nazalat bisahatihi almanaya, na kwa yoyote yatakayemshukia yeye mauti katika maeneo yake, fala ardhun taqihi wala samau, hakuna ardhi yoyote wala mbingu yoyote itakayoweza kumkinga yeye aokoke na mauti kabisa. Wa ardu llahi wasi'atun, na ukiitupia macho ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana. Walakin idha nazala alqada'u, lakini maamuzi ya Mwenyezi Mungu yanapoteremka, daqa alfadau, basi ile sehemu ambayo ni pana inabanika, inakuwa ni nyembamba sana. Hatta idha jaa ahadakumul mautu, mpaka anapojiliwa na mmoja wenu na kifo, tawaffathu rusuluna, anafishwa na mjumbe wetu, wa hum la yufarritun, na wala wao hawana ujanja wa kuweza kukimbia. Suratul An'ami nambari ya aya 61. Basi waqila, na pakasema kuambiwa yeye, man raqi, kuambizana watu waliopo pale wanamhudhuria, wamemhudhuria mwenza wao wanakufa. Nani upesi? Majirani, watu wa maiti wanasema yuko wapi sasa dokta, ende akachukuliwe pahala popote alipo. Na watu wanatoa gari zao kwa ajili ya kumfata dokta. Tatizo nini? Ni kwamba mtu anaondoka duniani. Kwa hiyo haya Mwenyezi Mungu anatugomba sisi, anaturekebisha tujue kwamba kuna mambo yako mbele. Wadhanna, na mgonjwa amehakikisha kwamba annahu alfiraq, kwamba yeye anakwenda na maji. Falaula idha balaghat alhulqum, basi mnaonaje enyi ndugu Waislamu, wakati roho ya mmoja wenu ishafika Katika mikulinga sehemu za mwisho, hiyo inakwenda zake. Wa antum hina idhin tandhurun, na nyinyi wakati huo mko pale kitandani mnamwangalia mgonjwa wenu. Wa nahnu aqrabu ilayhi, lakini na sisi tuko karibu yake zaidi, minkum, kuliko nyinyi. Walakin la tubsirun, lakini ubaya mambo ni kwamba siri iliyozibwa pale na Mwenyezi Mungu hamwezi kuona. Mtakachokiona ni kwamba mgonjwa wenu kumtupia macho anababaika huku na huku, hasa awe ni mtu ambaye hakujali mambo ya Mola wake, hakujali maneno ya Mola wake, hakujali maneno ya mtume wake. Hapo ndo utamuona anavyobabaika mtu. Falaula in kuntum ghaira madinin, basi kama nyinyi mkiwa ni kweli kabisa sisi mnathibitisha kwamba sisi hatuwezi kuwatia mkononi, tarjiunaha, mnapinga kwamba Qur'ani sio haina maendeleo, mnapinga kwamba Qur'ani haikuendelea kabisa, kiyama hakuna, hakuna jambo la kuhesabiwa. Ikiwa mnathibitisha hilo, tarjiunaha, rejesheni sasa, in kuntum sadiqina, ikiwa mnalolisema ni kweli, irejesheni roho zenu sasa. Anakufa na kwenda huyu, rejesheni roho kama mna uwezo huo. Hakuna kabisa. Wa amma in kana min ashab min fa amma in kana min almuqarrabin law fa amma in kana min almuqarrabin, lau kama itakuwa mwenye kuondoka duniani mgonjwa wenu katika watu wenye kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu, katika watu wenye kutafuta kheri, basi faruhun, musiwe na papara, musiwe na unyonge, ni furaha iliyoje kwake yeye. Wa raihanun, na manukato mazuri yanamngojea. Wa jannatu naim, na pepo yenye neema nyingi sana inamsubiri. Nyie mnataabika, mnateseka, lakini mwenzenu yuko kwengine kabisa, anayaona mambo ya ajabu kabisa. Mnamfanyia fujo, mnamkera mwenzenu, kuna kheri anaiona pale mbele, nyie hamjui wala hamuoni, yeye peke yake ndiye mwenye kuona. Wa amma in kana min ashabil yamin na huyo mwenzenu ambaye mgonjwa anaondoka kwa ugonjwa ambao usiotibika, ikiwa ni katika watu wa kuliani waliomkubali Mwenyezi Mungu, fasalamu laka, ataambiwa huyo mtu hakika amani juu yako, hongera sana we, min ashabi yamin, tena we ni katika watu wa kuliani, hongera sana kwa yaliyofanya duniani, mengi uliyawacha, starehe zote uliziwacha, hongera kwa yaliyokukuta leo hii. Wa amma in kana min almukadhibina, lakini mwenye kufa akiwa ni katika wale wapingaji, wenye kuangalia pesa zao zaidi, wenye kutazama vyeo vyao zaidi, wenye kuwastarehesha watu katika mitaa wakubalike zaidi, wakapinga kabisa Qur'ani Mwenyezi Mungu, adallina, tena akiwa ni potevu, fanuzulun min hamim, huyu makaribisho ya karamu yake atakayowekewa min hamimin, itakuwa ni ya maji ya moto kabisa, wa tasliyatu jahim, na ataitumbukiza katika moto wa jahannam. Inna hadha, enyi ndugu Waislamu, hakika ya mambo haya, lahu haqqul yaqin, ni haki iliyokuwa na uhakika. Fasabbih bismi rabbikal azim, basi kama umezindukana na haya, ulikuwa umeghafilika, kuanzia sasa jilitakase jina la Mola wako aliyemlezi aliyemtukufu. Basi wadhanna annahu alfiraq, akahakikisha mgonjwa leo ninakwenda akhira tu, hakuna kwingine, hakuna dokta ambaye atakayeweza kunitibu ugonjwa wangu huu. Waltafati saqu bisaq, na muundi ukagandana na muundi mwingine. Hana ujanja kabisa, jeuri zake zote zimekwisha, hana maneno tena, cheo chake tena hakipo, kipofu cheupe kinamtoka mtu, yuko kitandani, wenzake au watoto wake wanaanza kugombana kutokana na mali aliyoiwacha. Anakwenda wapi? Ila rabbika, anakwenda kwa Mola wake. Yauma idhini almasaq, kwa Mola wake siku hiyo ndoko kwenye kituo. Insha Allahu taala tuiwacheni hapa darsa tutakuja kuzikamilisha aya hizi au sura hii darsa ijayo, lakini tuwe na tahadhar kwamba kuna mauti mbele yametukabili.
Sijui tutakufa tukiwa tuko hali gani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atufishe, atuondoe duniani tukiwa tumo katika mambo ya kheri. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.